Ni nini maana ya upinde wa mvua ama rainbow? Hivi ni kwa nini vitu vyenye viashiria vya rangi za upinde wa mvua vinatumika na watu wanaodhaniwa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja? LGBT ina maana gani? Bendera ya Pride nayo ni kitu gani eti? Tunafahamu maswali haya yamekuwa yakikutatiza na pengine ulitamani kuyafahamu kiundani. Sasa leo katika Mshale wa Saa tumekuandalia majibu ya hayo yote na mengine mengi yanayohusiana nayo. Tutaichambua vema maana ya upinde wa mvua katika nadharia zote ikiwemo kisayansi na kiimani. Tutazijua na ishara zake. Pia tutafahamu maana ya LGBT na sababu ya kuhusianishwa na upinde wa mvua. Nikuombe uambatane nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kupata kile tulichokuandalia. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili wa kwanza kupata update story zote kutoka hapa Dino Television. Lakini awali ya yote naomba kutoa angalizo juu ya makala hii. Makala hii haina dhamira yoyote ya uhamasishaji wa masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Rahasha. Dhamira yake ni kuelezea ni jinsi gani masuala haya yanahusianishwa na upinde wa mvua. Kisayansi, upinde wa mvua ni matokeo ya kuakisiwa kwa mwanga wa jua katika matone ya maji ya mvua au mabaki ya matone ya maji ya mvua yaliyoko angani, ambayo husababisha kuonekana kwa umbile la duara lenye rangi saba maarufu. Umbile hili hutokea wakati wa jua likiwa upande wa mashariki zaidi linapoelekea kuchomoza au upande wa magharibi zaidi linapoelekea kuzama. Tukiacha sababu za kisayansi, tukitazama upande wa kidini na ishara za kiimani, upinde wa mvua ni ishara. Inaaminika kuwa ni ishara ya agano kati ya Mungu na wanadamu. Upinde ni wa Mungu. Pamoja na maelezo mazuri ya sayansi, Mungu ni zaidi ya wanasayansi. Yeye ndiye anayeweka upinde huo na utazamapo hukumbuka agano lake. Kibiblia, upinde wa mvua ni agano la Mungu alilolifanya na Nuhu pamoja na wanadamu wote waliosalia juu ya uso wa nchi tangu baada ya gharika za hasira za Mungu zilizoanguka juu ya uso wa nchi kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Haya ni maneno yanayopatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 13 hadi 15. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa ni kitanda mawinguni juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili. Wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Pamoja na kuwepo kwa maneno yenye utisho mkubwa wa kimungu katika ishara ya upinde wa mvua, lakini baadhi ya wanadamu wanataka kujilinganisha na kujiona wakubwa kumzidi Mungu kwa kwenda kinyume kabisa na taratibu zake. Sasa wapo watu wanaofahamika kama LGBT ambao wao wanatumia ishara hiyo ya upinde wa mvua kwa maana zao zingine tofauti kabisa na ile ya Mungu, wanaotambulika pia kwa bendera zao zenye rangi ya upinde wa mvua, ama kwa jina lingine wanaita bendera ya pride au majivuno. Wakati huu naomba nikujuze kwa kina kuhusu LGBT, maana yake, asili yake na mwenendo wake. Watu wa LGBT na washirika wake kwa sasa wanatumia bendera zinazofahamika kama bendera za pride, zinazotumia rangi za upinde wa mvua na michoro ya rangi kama ishara ya nje ya utambulisho wa usaidizi wao.
Kuna matoleo kadhaa ya bendera za upinde wa mvua ambayo hutumiwa kutofautisha washiriki katika makundi kulingana na sababu iliyomfanya awepo ndani ya jumuiya. Kwanza nataka uifahamu maana ya LGBT. LGBT ni jumuiya ya watu wanaosemekana kuwa na jinsia mbili au wasiokuwa na jinsia au waliobadilisha jinsia. Lakini dhamira kuu ya jumuiya hii inaonekana kuwa ni kuchochea na kuhamasisha mapenzi na ndoa za jinsia moja na kudai kuwa na haki zao. Kwa lugha ngumu, lakini ni lugha wanaoitumia ni kuwa LGBT ni jumuiya ya mashoga. LGBTQ2A. Kila herufi ina maana yake hapa. L imesimama kama lesbian, yani msagaji. Na G imesimama kama gay, yani shoga. Na B imesimama kama bisexual, yani mtu mwenye jinsia mbili. Na T imesimama kama transgender au transsexual, yani mbadili jinsia au mtu mwenye jinsia tofauti. Na Q imesimama kama questioning au queer, yani maswali au mjinga. Na 2 imesimama kama two spirited, yani wenye roho mbili. A imesimama kama allied au asexual, aromantic au agenda, yani mtu mwenye ushirika au asiyekuwa na jinsia au manukato au aliyebadili jinsia. Kabla ya bendera ya Pride yenye mistari ya upinde wa mvua, jumuiya nyingi za LGBTQIA2S zilitumia pembe tatu ya waridi kama utambulisho wao. Hii ilichukuliwa kutoka kwa beji ambayo wafungwa mashoga walilazimishwa kuvaa katika kambi za mateso za Nazi. Alama zingine zinazotumiwa na vikundi vya LGBTQIA2 ni pamoja na mikarafuu ya kijani kibichi, chapa za zambarau na alama za Kigiriki lambda, manyoya ya bluu na kadi za kucheza za AC. Mwishoni mwa miaka ya 1970, Bwana Harvey Milk, mjumbe wa bodi ya wasimamizi wa San Francisco na shoga wa kwanza aliyechaguliwa waziwazi katika ofisi ya umma, alimuomba rafiki yake Gilbert Baker kubuni ishara ya kuwakilisha kile kilichojulikana kama jumuiya ya mashoga. Baker alishirikiana na rafiki yake Ryan Segerblom aliyejulikana kama Fair Agree Rainbow kuunda bendera yenye milia ya upinde wa mvua yenye rangi 8. Na hao ndio wagunduzi na waanzilishi wa bendera ya LGBT yenye rangi za upinde wa mvua. Bendera ya Baker na Segerblom ilianza kutumika katika paredi ya siku ya uhuru wa mashoga huko San Francisco mnamo mwaka 1978. Kila moja ya rangi 8 za asili zilikuwa na ishara yake ya kipekee. Pinki inaashiria moto, nyekundu inaashiria ngono, orange inaashiria maisha, njano inaashiria uponyaji, kijani inaashiria asili, turquoise inaashiria uchawi na sanaa, indigo inaashiria utulivu na violet inaashiria roho. Mistari ya rangi ya waridi na turquoise ya bendera asili iliondolewa hivi karibuni kwa sababu ya ugumu wa kutengeneza kwa kitambaa na kusababisha bendera ya upinde wa mvua yenye rangi 6 ambayo inaonekana leo. Vikundi vingi ndani ya jumuiya ya LGBTQIA2S vina bendera zao za Pride. Kuna bendera mahususi zinazoadhimisha utambulisho wa waliobadili jinsia, walio na jinsia mbili, wasagaji, wapenda jinsia zote, wasio na jinsia zote, jumuiya nyinginezo. Bado bendera yenye milia ya upinde wa mvua kihistoria imekuwa alama inayotumika zaidi inayowakilisha pride kwa jumuiya ya LGBTQIA2S kwa ujumla. Mnamo mwaka 2017, ofisi ya Philadelphia ya masuala ya LGBT ilitoa bendera ya Philadelphia Pride ambayo iliongeza mistari ya rangi nyeusi na kahawia kwenye bendera ya Pride ya upinde wa mvua ili kutambua na kuinua watu wa rangi zote katika jumuiya za LGBTQIA2S. Hii ilikuwa kutokana na historia ya muda mrefu ya ubaguzi na kutengwa kwa watu weusi, wenyeji na watu wengine wa rangi, yani BIPOC, ndani ya nafasi nyingi za LGBT. Mnamo mwaka 2018, Daniel Kwasa, msanii anayeishi Portland, alibuni bendera ya maendeleo ya fahari, yani Pride. Bendera hii ilijumuisha mistari ya rangi nyeusi na kahawia ya bendera ya fahari ya Philadelphia pamoja na mistari ya rangi ya waridi, nyeupe na samawati kwa kurejelea bendera ya Trans Pride. Bendera ya maendeleo ya fahari imeadhimishwa na wengi katika jumuiya ya LGBTQIA2S kwa ujumuishi wake. Mnamo mwaka 2021, Valentino Vasete alibuni bendera ya Pride inayojumuisha jinsia zote, ambayo inajumuisha duara la zambarau juu ya pembe tatu ya manjano kama marejeo ya bendera ya fahari ya intersex ambayo iliundwa mnamo mwaka 2013 na Morgan Carpenter. Zambarau na njano hutumiwa kama utofautishaji kimakusudi wa bluu na waridi, ambazo kwa kawaida hufikiriwa kuwa rangi za jinsia, kama vile BIPOC na jumuiya zilizobadili jinsia. Hawajawakilishwa kidogo au kupuuzwa kabisa ndani ya mienendo mipana ya LGBTQIA2S, pia nao wamepewa nafasi. Mwezi wa sita ndio mwezi wao unaofahamika kama mwezi wa Pride, yaani majivuno. Ni mwezi ambao LGBT inaadhimisha kama mwezi wao wa kufurahia ushirika wao. Kufikia hapa, naamini nitakuwa nimekupa asilimia 99 kama sio 100 kabisa za majibu ya maswali yako kuhusu upinde wa mvua na sababu za kuhusianishwa na LGBT. Lakini napenda kurudia tena, makala hii haipo kwa ajili ya kuhamasisha chochote kuhusu mapenzi ya jinsia moja, kwani tunatambua kuwa yanaenda kinyume na mila, tamaduni na desturi zetu, lakini pia ni masuala yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na sisi pia tunaungana na wote wanaopinga masuala hayo, wakiwemo viongozi wa dini, serikali na Watanzania wote kwa ujumla. Asante kwa kunielewa. Usisite kuuliza swali na kutoa maoni yako pale unapostahili kufanya hivyo. Karibu tena. Imeandaliwa na Emmanuel Deogratius na kusomwa kwenu na mimi Dennis Denominator.